Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, nimefika kwa Prophet IPM tuzungumze kidogo, lakini pia nimpongeze. Juzi alipokea tuzo ya amani, walipokea baadhi ya watumishi wengi pale tuzo, lakini pia Prophet IPM hukuonekana kwenye utolewaji wa tuzo pale, na tuzo yako ulipokelewa na mtu. Hongera sana kwanza kwa kupata tuzo ya amani.
Nashukuru, nashukuru sana.
Hivi imekuwaje ile?
Ni Mungu, ni jambo kubwa sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay,
Mi sistahili kaka.
sawa sawa.
Sistahili. Mi huwa najiona kabisa sistahili. Kila kinachokuja katika maisha yangu huwa naona sistahili, kwa sababu wako mamilioni ya watu wenye uwezo zaidi yangu.
Kwa nini sasa?
Kwa nini mimi?
Ah, kwamba oh,
Kwa hiyo nabakiki tu namshukuru Mungu, hilo tu, kwa sababu kama kuna watu ambao wana elimu, wako wenye elimu kubwa zaidi yangu, wako maarufu, mimi nina kajina kadogo tu, wako ambao wana majina makubwa zaidi yangu, wako wakongwe katika imani.
wa zamani.
Kwa nini mimi? Kwa hiyo mimi huwa naona tu ni Mungu, na hainifanyi kuvimba, inanifanya kuzidi kushuka zaidi na kuangalia saiti mila ya maisha yangu ya zamani na kuona kwamba sitaki kujisahau. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwangu.
Okay.
Naishukuru sana Jumuiya ya Maridhiano ya Amani, J nafikiri Jamata JM nini nimesahau kidogo, niishie tu kusema Jumuiya ya Amani Tanzania. Nafikiri Jumuiya ya Amani JAMT, Jumuiya ya Amani Tanzania. Naishukuru sana, namshukuru sana Sheikh Alhad Musa, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana Sheikh wangu. Namshukuru sana Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh mwenye hekima zake zote, Sheikh Walid, Sheikh Handsome, Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu sana. Mimi napenda sana watu wema. Unajua kuna mtu ukimwangalia tunajua huyu ni mtu mwema.
Okay.
Kwa Sheikh Walid na muombea kwa Mwenyezi Mungu maisha marefu sana. Lakini pia namshukuru Mufti wa Tanzania, namshukuru Sheikh Wakati, namshukuru baba yangu waziri, nawashukuru na mashekhe wote, siwezi kuwamaliza kuwataja, nawashukuru wote. Nashukuru kurugenzi yote ile iliyoandaa tuzo zile. Nawashukuru sana Waislamu wote ambao walikuwepo siku hiyo. Kulikuwa na Waislamu wengi sana na Waislamu wote Tanzania nzima, nawashukuru kwa kuona kwamba na mimi nafaa kuwepo katika tuzo. Kwa hiyo nawashukuru sana na Watanzania wote kuona kwamba na mimi ni miongoni mwa kiongozi wa dini ambaye nahamasisha amani katika taifa hili jema, zuri na bora la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nilisikitika kukosa. Usisahau ilikuwa ni siku ya Maulidi pale, mimi ningekumbushia enzi zangu pale, unaona bwana. Kwa hiyo nilikosa kwa sababu na mimi pia nilikuwa na jukumu zito, nilikuwa na ibada kubwa sana inaitwa uchumi wa afisa.
Uchumi wa afisa. Niliona umevaa gwanda.
Kwa tulikuwa tuna maafisa humu ndani wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, tulikuwa na maafisa wa usalama wa taifa. Kwa hiyo ni ibada ambayo umeita maafisa sasa, huwezi ukawaacha maafisa ukawaambia excuse. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada kubwa sana, tulifundishana vitu vingi sana vya msingi, lakini pia kuifundisha dunia na kuifundisha Tanzania pia kuwa wazalendo kwa taifa lao, lakini pia kuwa wazalendo kwa majeshi yao. Hakuna kitu kibaya sana kama wananchi kuchukia majeshi yao. Kitu kibaya sana, ni mbegu mbaya sana.
Tuzo iko wapi ile?
Kwa kweli tunzo ipo kwa Shehe Alhadi Musa. Kwa nikimaliza tu hii interview, ndio maana nimepiga kanzu yangu hii, nikitoka hapa sitaki mchezo, naenda moja kwa moja mpaka kwa Shehe, basi naenda kuichukua.
Ah, okay. Tuzo ya amani, jambo jema sana.
Yes. Tunzo ya amani, yes. Kabisa.
Nilimwona pia mzee wako Sheikh Mazinge na alikuwepo pale na alipokea tuzo.
Ndio.
Sione ukaribu wako wewe na Sheikh Mazinge, kwa nini?
Kwanza nimpongeze kwa kupokea tunzo. Niliifuatilia baadaye baada ya kuwa tumemaliza asubuhi yake Nilifuatilia YouTube kwa sababu wana kurasa pia pale YouTube. Kwa nilifuatilia, niliona tukio lote, niliangalia tukio lote mwanzo mpaka mwisho. Watu walikuwa ni wengi sana, shughuli ilikuwa ni nzuri sana, viongozi mbalimbali walipata tunzo. Nimeona waziri mkuu amepata tunzo, mkuu wa mkoa amepata tunzo, jeshi la polisi amepata tunzo, mufti amepata tunzo, Sheikh Walid amepata tunzo, watu mbalimbali akiwa Sheikh Mazinge pia amepata tunzo. Ya, kwa hiyo ukaribu ni namna tu tunapishana.
Mnapishana.
Kutokana tu na harakati. Unajua unaweza ukawa ukakaa na mtu Kimara lakini msikutane hata mwaka na mnakaa mtaa mmoja kutokana na mazingira. Kukutana na mtu ni neema. Ndio maana mimi huwa si take advantage. Ninapokutana na mtu tu najua Mwenyezi Mungu alipanga huyu mtu nikutane naye leo.
Mnapeana hai pale.
Sio jambo la kawaida kukutana na mtu. Kwa hiyo mimi naamini Mwenyezi Mungu akipanga, ipo siku tutakutana. Tusipokutana duniani tutakutana wal akhira.
Okay. Labda namba ya Sheikh Mazinge unayo?
Hapana, sina.
Kwa nini?
Sina tu, nipe kama unayo.
Mzee wetu yule.
Nampenda sana na namheshimu sana. Namheshimu sana.
Okay. Namna alivyotoa mahubiri yake, nadhani yule ni mhubiri mkongwe kwelikweli. Na kuna baadhi ya wahubiri wenzake wengine shatangulia mbele za haki. Labda nini ambacho ulishawahi kujifunza kwa Sheikh Mazinge?
Ni vitu vingi. Kwanza yule mzee ana upendo. Unajua mtu anaweza akawa anaongea kwa jazba hivi na sijui, lakini mimi ni mtu fulani wa kuangalia mbali sana. Sio mwepesi kuongea, na nikiongea nakuwa nimeongea. Ni mtu mwenye upendo, ni mtu mkarimu, mcheshi. Unaelewa vizuri hivyo. Kwa hiyo viko vitu vingi. Unajua ni mwanaharakati wa dini. Amefanya mihadhara mbalimbali nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi ni mdogo sana kwake, napaswa tu kumheshimu na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu awe na mwisho mwema. Hilo ndo kubwa zaidi.
Lakini
Siwezi kuwa na maneno mengi juu yake.
Okay. Lakini
Akishakuwa mtu mzima, mtu akishakuwa mtu mzima kuna namna ya kuzungumza kwake.
ya
Usiwe mjuaji kuliko yeye, kwa sababu akuzidi vitu vingi.
Okay. Labda unatumiaje ushauri wa Sheikh Mazinge kwako na kuhusu zile ibada zako za kuchinja, kwa sababu Sheikh Mazinge alizungumza kwamba Prophet IPM ananyonga, hachinji. Sasa ushauri wa Sheikh Mazinge kwako, ukisikiliza anachokizungumza juu yako, wewe unatumiaje ule ushauri wake?
Unautumia vizuri tu. Mtu mzima aropoki. Mtu mzima aropoki. Kwa hiyo mtu mzima akikushauri kitu unakisikiliza kwa mapana. Alafu unakifanyia kazi. Anaweza akawa ametumia lugha kali au anaweza akawa ametumia hisia ya juu. Wewe usiangalie ukali, angalia anachokiongea kina faida kwako au hakina. Tusiangalie watu wanavyoongea au staili za watu wanavyoongea. Wakati mwingine tunaweza tukachukua tu ujumbe wao ukatusaidia. Yes.
Okay. Ile kauli yake kwamba Prophet IPM ananyonga achinji, ulichukua tu ukakaa chini ukatafakari kwamba je, kweli nanyonga ama nachinja?
Sasa kwa mujibu wa nilivyoelewa mimi, anaposema kunyonga, maana yake Uislamu hauamini kwamba kuna mtu yeyote anaweza akachinja isipokuwa Muislamu, kwa sababu kuna namna ya kuchinja katika Uislamu.
Namna ya kuchinja.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anachinja nje ya Uislamu ananyonga, ndio alikuwa anamaanisha hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nahesabika kama sio Muislamu, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni prophet IPM. Kwa hiyo alipokuwa anasema hachinji, kuna mifumo ya kuchinja kuelekea kibla, lazima uwe Muislamu, useme pale bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, ndio unachinja. Kuna dua ya kuchinja, uchinji tu ibada umechinja. Japokuwa sasa kwa mfumo wa dunia tulionao inakuwa ni changamoto kubwa sana kula kila kitu cha halali kilichochinjwa na Muislamu. Kwa sababu sidhani kama kila Muislamu anaingia supermarket anasema kwamba hizi sausage zilichinjiwa wapi, naombeni receipt ya sausage zilipochinjiwa. Waislamu wananunua nyama supermarket, Waislamu wananunua kuku supermarket, zimefungwa kwenye yani imefungwa katika sehemu yake vizuri. Unanunua, wanakwenda wanapika. Kwa hiyo sidhani kama kila kitu anakiuliza kimechinjwa na nani, wapi na kadhalika, kwa sababu teknolojia imekuwa, utandawazi umekuwa, inakuwa ni ngumu kuelewa kila kitu. Lakini Kwa hekima, kwa adabu. Mimi kama mdogo, mimi kama kijana na yeye ni mtu mzima, unakaa kimya, unajifunza. Wakati mwingine hata kama mtu kakosea, mimi nina hiyo tabia. Hata kama mtu kaongea kitu kimeniumiza na naona amekosea, bado nakaa tu kimya. Kwa sababu kukaa kwangu kimya inanisaidia. Ukiongea si unamvunjia adabu. Kwa ukimvunjia adabu unakuwa umekosea. Unakuwa umekosea kwa sababu umemvunjia adabu, sio kwa sababu yeye alikukosea. Kwa sababu wewe ni mdogo tayari na mtoto hakui kwa mtu mzima.
Yeah.
Yes.
Okay. Ikitokea umekutana na Sheikh Mazinge, utatamani kujifunza nini cha kwanza?
Najua kuna vitu vingi ataniambia, nitavisikiliza.
Okay.
Nitavisikiliza. Mimi sina kiburi, watu tu kuna namna watu wananifikiria tu. Labda appearance, unajua kuna watu tumekaa sura zetu kama tu tunataka tupigane. Kuna watu tumekaa kiugomvi ugomvi, miili mikubwa nini, yani tumekaa kisharishari.
Kidali.
Ukiangalia fua nini, huyu jamaa vipi? Lakini ni watiifu sana. Roho zetu ni zina utiifu mkubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nasikiliza na naheshimu. Kwa kama kitapatikana cha kunishauri nitamsikiliza na nitafanyia kazi pia. Kuna shekhe mmoja maarufu sana kutoka Kenya alikuja hapa Tanzania, anafanya fanya mihadhara mitaani nani.
Okay.
Kwa hiyo alikuja hapa nikamuona, nikaonana naye, nikamsikiliza Muhammad sijui nani. Nikamsikiliza, akaniambia naomba nikurekodi kidogo, nikamwambia sawa. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kiburi kama watu wanavyofikiria au wanavyodhani.
Nilimuona yule, si Mkenya si yule nadhani.
Ni Mkenya, shekhe maarufu sana kule Kenya. Alikuja kunitembelea, naomba nikusalimie na nini. Tukarekodi kwenye ukuta pale vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi sitaki kutisha, mimi sitishi, mimi siogopeki. Na namuomba Mwenyezi Mungu niendelee kwa hivi hivi, mtu tu wa kawaida.
Okay.
Yaani usinione kwa huyu jamaa ndamuingiaje, itakuwaje, nitaonana naye vipi? No, ni mtu wa kawaida.
Okay.
Unaona wakati mwingine hata hizi interview tunafanya ni kusupport vijana tu.
Yeah.
Sio kwamba hauna kazi. Sio hapa nimepigiwa simu na shekhe mkubwa, nimepigiwa simu na viongozi wa serikali wengine hapa, lakini natii kufanya interview kwa sababu ni hali ya kujishusha, kwa sababu tunaposupport vijana na nini ni baraka pia. Ningesema tu ndo na PTV, mimi niko busy. Kwa kweli mimi niko busy.
Yeah.
Na hata ukiangalia mwezi huu wote, hii miezi mitatu sijafanya interview na mtu yoyote. Zaidi sana nimefanya jana na Wasafi basi. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko busy, naombea nchi pia. Kuna mahekaheka hapa kama unavyoyaona haya. Tunaombea pia ibada na safari ya kwenda Kenya, yote haya. Kwa hiyo wakati mwingine unajishusha tu kwa sababu tumeumbwa kubebana. Wewe unanibeba na mimi nakubeba. Hivi.
Sawa.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stories za kufurahisha, utakutana na stories za wasanii, stories za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.